The Diary kwenye Power Mix.
The Diary leo ukiwa ni mwaka mpya, na mimi nikaona si vyema kuendelea kufungua vitabu vingine na kuangalia kurasa nyingine nini ambacho kimeandikwa. Unajua, kwenye muhimili wa dunia hii kuna vitu vingi sana ambavyo kadri ya siku zinavyozunguka, dakika, muda unavyokwenda na vitu vinatokea. Unaweza kuamini ni kwamba kila uchwao na kila sekunde ambayo inapita kuna historia inaandikwa. Historia ya kutosha bila ya ugomvi kwenye maisha yetu yote. Na kitu hicho kilikuwa ni kipande cha nguo ya wanandoa wawili wanaopendana sana, waliokuwa hawajawahi kugombana kwenye maisha yao yote na wenye amani kwenye maisha yao yote. Kitu hicho kilikuwa ni kipande kidogo tu cha nguo, ambacho kipande hicho ni cha wanandoa wawili waliopendana kwa miaka yote ambayo wanaishi, lakini kipande hicho pia kinahitajika kwa wanandoa wawili ambao hawajawahi kukwazana kwenye maisha yao. Ni wanandoa ambao hawajawahi kutarafiana, Ni wanandoa ambao wanaishi kwa amani na maisha yao yote wameyakabidhi kwenye nyoyo zao. Tulihisi ni mtihani mgumu sana babu ambao aliotupa, lakini alituambia na kutupa moyo kwamba kama mtafanikiwa kupata hicho kipande cha nguo, mtafanikiwa maisha yenu yote na mtaendelea kuwa na maisha bora miaka yote, mtaendelea kuwa na amani ya kutosha miaka yote. Hivyo siku ya pili asubuhi mapema, baada ya siku tatu kuwa pale kwa babu, wakaagwa mapema na taratibu wakaanza safari ya kwenda kuwatafuta wanandoa. Na asubuhi mapema siku ya tatu ilipofika, babu taratibu akatuaga. Hivyo baada ya kutuaga, safari ikaanza taratibu kwenda kuwatafuta wanandoa ambao wanaishi kwenye maisha ambayo hayajawahi kuwa na misukosuko ndani yake. Safari yetu ilikuwa ni ngumu kidogo na safari yetu ilikuwa ni ya tabu kidogo. Hivyo kila tulipopita tuliulizia ni wanandoa gani waliofika na ni wanandoa gani waliofikisha miaka mingi, wanandoa gani ambao kwao hawajawahi kugombana na ni wanandoa gani ambao kwao hawajawahi kukwazana. Hivyo safari yetu kila ambapo tunapita tunakuta changamoto kwenye ndoa. Lakini safari yetu ilihitimishwa na wanandoa ambao walikuwa na busara ya juu sana. Siku moja saa 12 jioni tulitoka kijiji cha Mpene na kuwasili kwenye kijiji ambacho kinaita Kamwigulu. Baada ya kufika hapo, hatukuwa na sehemu na hatukuwa na mtu ambaye tunamjua na kufahamu. Tuliulizia wapi kwa mwenyekiti, hivyo tukaelekezwa kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kufika hapo, tukamwelezea shida yetu na akatuambia tupumzike pale kwa sababu hao watu wapo na hatuwezi kuwaona kwa siku hiyo, inabidi tulale asubuhi mapema tuende kwa hao watu. Tulilala pale na baada ya kulala asubuhi mapema ilifika, mwenyekiti akaja kutugongea, tukatoka taratibu hadi kwa wale wanandoa. Walikuwa ni wanandoa ambao umri wao kidogo umekwenda, ambapo kwetu sisi walikuwa ni mababu, kwa sababu kwenye miaka 50, miaka 60 tayari walikuwa wamefikisha. Tulipofika walitupokea kwa amani na walitupokea kwa upendo wa hali ya juu. Mwenyekiti aliwaambia wanandoa wale kwamba sisi ni wageni na tuna nafasi ya na angependa awatupe nafasi kutusikiliza. Mwenyekiti aligeuza na kurudi nyumbani kwake kwenye majukumu yake. Hivyo wanandoa wale walikaa na kutusikiliza taratibu. Baada ya kusikiliza hoja zetu za msingi, mimi na mwenzangu, wanandoa wale walituambia sawa, wangeweza kutusaidia, lakini wao hadi kufikia pale hawajawahi kuwa na nguo za ndani na hawajawahi kumiliki kabisa nguo za ndani. Hiyo inaenda kwa sababu ya hali duni ya maisha yao. Mke wangu aliuliza ni sababu gani ambayo imewasababisha hadi kufikia umri ule. Alijibiwa na bibi ambaye tulimkuta pale, alikuwa akiitwa Bibi Mariam. Bibi Mariam alimwambia mke wangu kwamba subra, uvumilivu na kuridhika wanachokipata ndicho ambacho kimewafikisha pale. Hivyo hawaishi kwa wahaka, lakini pia hawaishi kwa hofu, wala hawaishi kwa kukosa amani kwa sababu siku wamekosa kitu. Mimi na mke wangu tulikosa nguvu. Mimi na mke wangu tulikosa hata nguvu za kutembea. Tukaomba wanandoa wale tukae nao kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5. Hatimaye zikatimu siku 5, tukaongeza tengine 5, tukaondoka pale siku 10. Tuliondoka pale tukiwa mioyo yetu ina furaha na amani ya kutosha. Hivyo safari ilikuwa ni kurudi kwa yule babu na kumjibisha pamoja na kumpa lawama za mtihani mzito na mzigo mzito aliyotupa. Tulipofika kwa yule babu, alitupokea kwa amani ya kutosha na alituonyesha baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa ameviandaa na akiamini kuwa kwamba kipande cha nguo tungekipata. Baada ya kumwelezea situation zote tulizopitia, babu alicheka sana. Babu alicheka mpaka akatoa machozi hadi tukaogopa. Tukauliza ni nini hichi au lipanga. Kauli ya babu alituambia kwamba hakuna amani ambayo inatafutwa kwa mganga, hakuna furaha ambayo inatafutwa kwa mganga, hakuna uvumilivu ambao unatafutwa kwa mganga, hakuna uvumilivu ambao unanunuliwa dukani, hakuna amani ambayo inanunuliwa dukani, wala hakuna amani ambayo inatafutwa hospitali. Akatuambia siri kubwa ya kudumu kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye uhusiano wetu, basi ni kuamini kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na ipo siku tutaondoka. Alituambia kwamba kitu kingine ambacho tunapaswa kuamini ni kwamba tushukuru tunachokipata, kwa sababu tunachokipata huenda ikawa wapo ambao wanakitamani kukipata hicho, lakini kwao inakuwa ni ngumu.
Furaha tuliyoipata kwa wale bibi na babu ambao tuliokaa nao kwa muda wa siku 10, hivyo iliongeza jumlisha za kutosha kutoka kwa babu yule ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kutokea hapo tulirudi na mke wangu nyumbani taratibu tukiwa na amani na furaha ya kutosha. Tulipita sehemu tofauti tofauti tukanunua zawadi za kutosha. Hichi ni kisa cha kweli.
Kwenye Power Mix.